Ujue tuko serious.
Take.
Hmm?
Hakuna kitu kama inaendelea.
Juu hatutaki.
You can take, it's fine.
Madam, unajua unaweza ingia, umeingia hapa lakini kutoka inaweza kuwa ni shida.
I No, siwezi kubali.
Kwa sababu hatutakutolerate hata wewe.
Ai.
Why are you doing that to your sister?
Sasa wewe na kofia zako za promotion unaniambia nini?
Sasa kofia ya promotion imeingilia wapi hapa?
No.
Hujafika hapo, Stacy. We never call you hapa uanze matusi.
Sasa madam, niulize mimi hii kofia ya promotion na wewe ku have intimacy na bwana ya sister yako,
Si matusi. What do you what? Intimacy.
Sasa naugua, naugua, eh. Moyo pia unasumbua, sumbua, eh.
Stacy,
Aha.
mi ndo nimekupigia simu na nimekupigia simu, nimekuita hapa studio uniambie tu kweli, Stacy.
Okay. Okay.
Ya unakaa na sister yako pale kwa nyumba. Are you people okay? Vitu ziko sawa pale kwa nyumba? Are you people good?
Yeah, mambo iko sawa
Sure, Stacy.
kabisa. Kwani kuna nini?
Okay, the reason for me kuuliza hivyo, your sister was here, yeah?
Mhm. Aha.
And kuna issue zingine nimesikia like uko na affair na mzee wa kwake. Ni ukweli?
Mzee wa kwake? Hapana.
As in Stacy, sister yako anafika kwa nyumba saa ngapi? I want to start from there.
Okay, anafika hapo around saa 4 hapo hivyo.
Saa 4.
Yeah.
Wewe, do you get time kuongea naye after amefika ama asubuhi ya before atoke? Do you get time mnaongea na sister yako?
Okay. Akifika usiku kama atapata maybe sijalala, maybe atanijulia hali then mimi niende bedroom.
Bedroom, eh?
Yeah.
So, simple question. Are you guys okay? Wewe na dadako mko sawa?
Yeah, kila kitu iko shwari kabisa.
Yes, kama iko shwari.
Aha.
What about relationship yako na bwana yake?
Iko tu sawa. Hakuna.
As in, sijui kama unanipata. I want you to understand my question.
Aha.
Relationship yako ni aina gani wewe na bwana yake? As in, relationship si ya ushemeji tu. Relationship yako na bwana yake iko ya kiwango gani
Ni ile tu ya kawaida, ile ya kiufamilia tu, hakuna nyingine.
ya kiufamilia?
Yeah.
Na okay, niko na complain ambayo complain ni kutoka kwa dada yako.
Aha. Mhm.
Na ni vizuri sana tukiweza kuongea ukweli ili tuset maneno free.
Mhm. Okay.
Wewe uko na uhusiano na bwana ya dadako?
Hapana. Hakuna uhusiano wowote kati ya si wawili.
Anajua labishta, muulize.
Stacy,
Anajua.
Aha.
unajua inakuanga poa useme ukweli kuset free, kwa sababu dadako amekuja hapa kama amewaka moto, na umesikia mwenzangu amekuuliza mna relate na huyo bwana yake, unaona? Kwa sababu sister yako anasema there is a way mna behave pale kwa nyumba whereby hata kama ni mimi kuna the way naweza jua tu niseme hapa hapa kuna kitu.
Hakuna jambo lolote kati ya mi na bwana ya Catherine.
Uko sure?
Kabisa.
Na hii story sister yako ametoa wapi?
Story gani hiyo? Kuna maneno ingine mlikuwa mmeniitia hapa ama?
No, ni maswali tu, hatuna ubaya.
Yeah.
The thing is, wewe si dadako ndiye amekusomesha.
Aha. Aha.
Tumejua aje? Nafikiria sisi ni wajinga, kwani sisi tumewahi kuwa na wewe hatukujui?
Lakini hakuna kitu imehappen kati ya mi na bwana yake. Tunakaa tu kama watu wa familia kiundugu tu, hakuna kitu ingine.
So wewe ni kuuliza madam na uongee ukweli kwa sababu hata sisi unafanya tukasirike. Hakuna vile mtu atatutafuta kutuambia maneno ambayo ni ya uongo na asifie ndiye amekusomesha alafu akuja danganya. Kwani huyo mtu ni mjinga atutafute tu kukuja kuharibia dadake?
Hakuna kitu inaendelea. Sijui hata mnaniuliza nini nyinyi.
Unajua Stacy, sisi hatujakuita na ubaya na hatutaki ifikie huko. Is either utuambie ukweli ndio at least tuone venye hii mambo tuna solve before mambo iharibike.
Hamna ubaya, mnaniitia hapa kuniuliza maswali za mambo ya bwana.
Yeah. Yes.
Hakuna kitu kama hiyo, siwezi kubali. Hakuna kitu inaendelea.
Stacy, yule ni dadako mkubwa, si ndio?
Ni kweli. Aha.
Na ule ni bwana yake.
Aha.
Wewe ni nini mnashiriki? Hebu tuambie, apart from wewe kuwa sister in law, ni sister in law, right?
Yeah, exactly.
Sister in law. Ni nini ingine? Huyu mwanaume nini anakufanyanga? Juu hebu ongea tu, just speak the truth. We know. We are shame the devil.
Yeah.
Hakuna kitu tunafanyanga na huyo mwanaume. Mimi tu zile kazi dadangu ameniachia nafanya, Na kila kitu iko sawa. Hakuna kitu kingine. So sijui ni nini mnajaribu kuniuliza hapa.
So Stacy, maybe nikikuuliza, how many times do you take maybe time na bwana ya sister yako? Kwa sababu unajua Marcus, design ukisikia venye dadake alikuwa anaongea, it seems that maybe Stacy amepiga kambi pale. Unaona? So tuseme for example maybe dadako kama yuko pale kwa nyumba, maybe uhusiano yako na bwanake ama reaction yenu kwa nyumba itakuwa aje?
Sasa hiyo mambo hata ikuhusu. Hiyo ni mambo yetu ya pale kwa nyumba, tunafaa kuwa tunaongea mambo na dadangu Catherine. Sasa sijui unaniuliza nini mimi.
Na sasa
So,
Hiyo ni mambo ya boma na mambo ya boma itolewangu nje. So,
nikuulize Stacy, kama unasema ni ya nyumba, I hope mngeitengenezea pale kwa nyumba, haingefika hapa. Na kwa sababu alikuja hapa kutafuta usaidizi, that's why pia sisi nimekuja na urafiki yangu tukuulize tu kwa upole, tujue the way forward. Ama niaje Marcus?
Stacy, let me ask you a question. Do you love your sister?
Yeah, I love her.
Unampenda?
Yeah.
Then kama unampenda, ni nini unajaribu kuficha? You know at some point it's good to confess, mtu anakusamehe. But wewe sasa nakuuliza hivi unakataa hivi, by which your sister is saying she has evidence ya wewe venye ni kama una seduce bwana yake.
Hamna kitu kama hiyo. Mbona kuniuliza mimi? Mbona kawaletea nyinyi hapa?
Just because anataka kuconfess, ajue kama ni kweli.
No.
Hajaenda kusema mbele ya bwana yake kwa sababu hataki ndoa yake iharibike.
Haya basi angeniita kando aniambie. Angekuja kuambia hapa juu hakuna kitu kama hiyo ambacho kinaendelea.
Wait, hata before. Si wewe umeanza kuwa mkali kwa dadako siku hizi, hataki kuongelesha, hutaki kusikia. Si umeanza kuwa mkali, anajaribu kuita muongee, hutaki kusikia. Na unapata time ya kuongea na bwana yake.
Mi sina ubaya wowote na Stacy na Catherine.
Wacha hata hiyo Marcus, just to prove it enough for us, the way tunamuuliza anakuwa mkali akiargue, inaonyesha tu sister yako juu alisema like akikuita like mjaribu kutengeneza hizi mambo, you are rude, you just throw words and you don't want to listen to her. So nashindwa how come sasa ukisema hivyo akuja akueleze, akuelezaje na and if yet you don't want that discussion.
Yeah, simply because hakuna kitu kama hiyo inaendelea kati ya mimi na bwanake. Hakuna kitu mbaya inaendelea. Kila kitu tu iko sawa kwa hiyo nyumba.
Na nikuulize, hakuna kunaendelea. Is there any day ametoka kwa nyumba akapata mko kwa nyumba like mko story zenu, you laugh, like ni kama sijui you are enjoying yourself dancing, maybe kuongea, vibing, then akiingia, then maybe kila mtu anacheka apart
Hivi kweli hii maswali yote umetoa wapi wewe? Ni nini unaniuliza mimi? Hakuna kitu kama hiyo imeendelea.
Hatuna ubaya madam, hatuna ubaya.
No, kuna ubaya. Ni nini mnaniuliza vitu kama hizo?
Hatuna ubaya. As in, tunauliza tu kwa sababu tunataka kujua ukweli.
Ah ah.
We. Na sasa madam ukikataa and the fact remain that ni sister yako kwani sister yako anaweza ama anakuchukia ndiye akuja kwani dada yako anakuchukia? Hakuchukii. In fact anasema mnapendana.
na akakupeleka shule eh.
Lakini wewe umeanza kuchange tu mara moja. Umeanza kuchange tu mara moja. Madam, why don't you confess? Tujue ukweli na tuite dadako muweze kusafisha maneno.
Hakuna mambo ya kusafisha maneno hapo. Sasa tunasafisha nini? Ni nini inaendelea?
Okay, stay. Stacy, let me ask you just the way venye my colleague alikuuliza, do you love your sister?
Yeah, I love her.
You love your sister. Akafanya na juu ya heshima yake kwako akakupeleka shule, si ni kweli?
Yeah.
So why can't you just be free na useme hivi na hivi? Unajua maybe unaweza ogopa useme pengine bwanake ndiye alianza kukusumbua. Hiyo bado inaeleweka Marcus. Yeah, that's why maybe unafia kusema hapa. Eh? Unajua at least sasa yuko, at least hapo unaweza tuambia maybe bwanake ndiye alikuforce. Just be free na utuambie tujue venye tuna solve this situation.
Hakuna kitu tunaendeleza kati ya mimi na bwana ya sistangu.
Sasa niulize, na huyo bwana akikuwa hapo unaweza ruka hiyo story?
Si ndio juu hakuna kitu inaendelea.
I'm asking. Madam, the fact remain, Lavishta, this
Hakuna kitu inaendelea kati ya mimi na yeye.
Yes.
lady is lying. Kuangalia tu matamshi yake na venye anaangalia, anadanganya manzee. Why are you lying?
Sasa wewe story umeniita hapa uniulize hizo maswali. Na kuambia ukweli wa mambo vile pale kwa nyumba tunaishi hakuna kitu yote inaendelea.
Wewe uone anakaa anadanganya?
Huwa anatudanganya.
No.
Or you want us to take an action ndio sasa ujue tuko serious.
Take.
Hmm?
Hakuna kitu kama inaendelea.
Juu hatutaki.
You can take, it's fine.
Madam, unajua unaweza ingia, umeingia hapa lakini kutoka inaweza kuwa ni shida.
No, siwezi kubali.
Kwa sababu hatutakutolerate hata wewe.
Ai.
Why are you doing that to your sister?
Sasa wewe na kofia zako za promotion unaniambia nini?
Sasa kofia ya promotion imeingilia wapi hapa?
No.
Hujafika hapo, Stacy. We never call you hapa uanze matusi.
Sasa madam, niulize mimi hii kofia ya promotion na wewe kuhave intimacy na bwana ya sister yako.
Si matusi. What? Intimacy? No.
Si tumekuuliza swali simple.
No. Hakuna kitu kama hiyo isha happen.
So
Na sasa ni sawa. Wewe sikia ameniambia kofia za promotion.
kofia
Sasa nataka nikuulize swali. Wewe ulikuwa hapo nikipewa hizo kofia kwa promotion?
Sasa mi hata mnanichosha. Wacha mi niende.
Hakuna mahali unaenda madam.
hauwezi enda na tumekuita studio.
Kwenda nayo uendi mpaka uongee useme nini inaendelea. Sisi
Siwezi kubali kitu ambacho sijafanya. Period.
So nataka tuite sister yako hapa na polisi akuwe hapa ukiongea.
Muite, muite. Juu siwezi kubali uongo.
So sister yako anakuchukia, anadanganya hizi story zote.
Hiyo yote ni uongo. Hakuna kitu kama hiyo inaendelea. Juu angeniita pale aniambie, but hajai niambia kitu kama hiyo.
And how do you expect akuelezee kama wewe mwenyewe umsikii? How? It's better tuambie ukweli, Stacy. Hatutaki kitu ipite hapa. Ndio maana unaona nimeita my colleague at least. Utuambie ukweli, tuone vile tunasolve hii kitu. Do you have affair with your sister's husband?
I said no.
Huyu Stacy anajifanya kichwa ngumu sana. Unajua tumepatana vichwa ngumu kushinda.
Hakuna mambo ya vichwa ngumu hapo.
Unajua wewe mpaka unaniambia niko na kofia ya promotion.
Najaribu kuambia ukweli wa mambo, but you can't trust me. No, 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 no. I'm just trying to tell you the truth. Come on guys. Ha.
So unajaribu kututusi kwa njia ya kutuambia ukweli.
Which truth?
Sijawajibu, sijawatusi.
Which truth?
Hiyo ni kutusi. Sasa wewe ulikuwa nikipewa kofia kwa promotion.
Nawaambia ukweli. Sikukuwa, lakini hiyo ni uongo. Siwezi kubali mambo ambayo sijafanya mimi.
Na mbona unatusiana?
Madam, unajua hapo utoki. Na situkudanganya hapo utoki bila kuongea ukweli.
Ni lazima tuambie ukweli.
Unajua hapo utoki.
Tukae mpaka kesho kutwa. Juu hakuna haja niseme uongo. Hakuna kitu kama hiyo mimi nimefanya.
Madam ni kichwa ngumu. Mimi sijui kwa nini naona anadanganya. Mimi si ati na kujudge, lakini the fact remain wewe unadanganya.
Sidanganyi.
Statement.
Hakuna you see, Rabista, let me tell you something. Hakuna venye anaitwa Catherine dadake.
Yes. Yes.
Ati atatoka tu huko akuja akuelezea maneno na bado ataka kufuatilia through sisi.
True.
Hakuna venye.
Na wezi niambia ni story alijitungia ndiye akakuja hapa.
Yeah. Hizi kwa alijitungia na kwanza atunge kwa against dadake.
No, unless anitaki kwa nyumba yake. Unless anitaki kwa nyumba yake. Mi hakuna kitu kama hiyo ishai happen hata.
Acha niite dadake.
Sasa naugua, naugua, eh. Moyo pia unasumbua, sumbua, eh.